Bin Nasoro, katibu wetu wa mkoa Sheikh wetu Muna, mashehe wote ambao wamehadhiri hapa, walimu pamoja na viongozi mbalimbali wa dini ambao wamehudhuria hapa, pekee mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Singida Vijijini, mzee wetu Nyalandu na katibu wa wilaya, pekee kabisa familia ya marehemu ya mzee wetu Mzee Abeid Ighondo ambao tumekuja kumsindikiza leo. Ndugu zanguni wana mazishi wenzangu, Mheshimiwa mbunge wa Singida mjini naye najua yuko hapa, Mheshimiwa Musa Sima, na wabunge wenzangu wako njiani wanakuja, basi watatukuta tukiendelea. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, nimesimama hapa kwa niaba ya wabunge wenzangu kwanza kuonyesha masikitiko yetu makubwa ya kuondokewa na baba yetu. Taarifa za kuugua kwake tunazo, mwenzetu amekuwa akitushirikisha mara kwa mara kwamba mzee wetu alikuwa amekuwa na maradhi, na kama ambavyo imetokea jambo juzi jioni, basi tukapata tena taarifa kwamba mzee wetu ametangulia. Basi sisi kwa maana ya wawakilishi wa wananchi katika majimbo yetu, na tukifanya kazi vizuri sana na ndugu yetu Ramadhani Ighondo, tumekuja kutoa pole nyingi sana kwa wana Ilongero, wana Singida Kaskazini kwa msiba mzito uliotupata baba yetu. Mzee ni mlezi wa wengi, ameshiriki na wengi, na ndio maana ameona umati huu umehadhiri hapa, ni kwa sababu ya mapenzi mema mzee wetu aliyokuwa nayo alipokuwa hai. Sisi wote tuendelee kujifunza kutoka kwa mzee wetu. Isitoshe tu kupata sifa zake, itoshe kupata mambo mema aliyotufanyia. Na zaidi ni kama ambavyo amelea mpaka amempata kijana wake ambaye leo ni mwakilishi wa jimbo hili. Hii kwetu ni kiigizo chema kwa sisi tunaobakia. Basi kwa utaratibu ambao tunao sisi wabunge, tutamshika mkono mwenzetu, taratibu zetu ziko wazi, na inshallah tuendelea kutoa tena pole, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu mzee wetu apumzike kwa amani, na Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia na ampunguzie adhabu ya kaburi. Basi nirudie tena kuwapa pole na niwatakie mazishi mema, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa subira wanafamilia kwa msiba wa baba yetu mkubwa uliotupata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waombolezaji wenzetu, lakini pia wafiwa, kama ambavyo ametangulia kusema Mheshimiwa Mtaturu, tumpe pole sana ndugu yetu Abeid Ighondo, mbunge wa jimbo hili. Tunatambua hichi ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kinataka faraja, kinataka maombi. Sisi wa Singida mjini tunatambua mchango wa mzee wetu Mzee Abeid kwa kiasi kikubwa, na tumepata malezi yake, na ni imani tosha kwa mafunzo ambayo tumeyapata. Mzee wetu ametangulia mbele ya haki, ametuachia jambo la kujifunza. Inna lillahi. Na mimi nichukue fursa hii tuwatakie kheri katika mazishi haya, tuendelee kumwombea mzee wetu. Sheikh wetu wa mkoa, tunakushukuru sana.
Niseme la kwanza, natoa sana pole kwa familia yote ya mpendwa wetu na rafiki yetu Ramadhani Ighondo kwa kuondolewa na baba yetu mzee Ighondo. Nikiwa mbunge miaka ya nyuma, nilipata fursa ya kumfahamu huyu baba, alipata fursa ya kunifahamu. Ni mtu mwema, alikuwa mtu mwenye upendo, alikuwa mtu wa maneno machache kama alivyosema kiongozi wetu, lakini amekuwa mtu mwaminifu kwa watu wote. La pili, Mungu, sisi tunasema Mungu ni Mungu ajuaye sikitiko. Awape pole kwa kadri anavyojua yeye, awape umoja, awape amani, awape mshikamano kama familia katika kulipita hili, awape wepesi, na zaidi ya yote familia hii anayoiacha mzee wetu Ighondo iendelee kuwa familia imara yenye upendo na mshikamano. Nimalizie kwa kutoa na mimi ubani wangu kwa familia wa shilingi milioni 1, naomba nikabidhi sana.
Unajua madhaifu yake anaweza akaja akapata shida. Kijana mmoja alitolea mtu yule mzee kambi kiti hiyo. Hapo nyinyi mliokaa kuna mtu mwepesi hapo kama yule mzee kiti. Namfahamu kwa sababu mkwani. Sasa na jana uje wewe mloka kangia hapa inakuwa sio sawa. Kaka Abdalla, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa viongozi wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa wilaya na waheshimiwa wageni wote tuliohudhuria hapa kwenye msiba wa mzee wetu Mzee Abeid Ighondo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama alivyosema MC, sisi tumetokea Dar es Salaam. Tuliposikia taarifa ya mzee wetu kwamba Mungu amemchukua katika hospitali ya Ocean Road, basi tulianza harakati hapo hapo. Tulianza kwa mapenzi mazuri. Yeye mzee wakati anakuja hospitali mara kwa mara tulikuwa tunamtembelea, lakini pia vijana wake wakiongozwa na mheshimiwa mbunge pia tulikuwa tunashirikiana wakati mzee anaumwa. Kwa hiyo tulifanya zoezi la maandalizi kumtoa Ocean Road, tukampeleka msikiti wa Maamur ulioko Upanga. Baadaye tukawa tumefanya kazi zile za kumwosha na ibada ilifanyika pale na dua. Watu wa Dar es Salaam walijumuika kwa wingi. Tulikuwa tusafiri na gari moja, lakini baadaye kwa mapenzi makubwa idadi ya watu ikawa imeongezeka, tukawa tumeongeza gari ya pili, lakini pia tuliacha na wengine pia, tukasema kwamba inatosha. Kwa hiyo salamu za Dar es Salaam wanatoa pole sana, wako pamoja na sisi mlioko huku. Kwa kweli tumejifunza kitu kikubwa, lakini pia hapa tuliopo pia tunajifunza vitu vingi. Kwanza uongozi wa mkoa ukiongozwa na shehe, lakini pia mkuu wa mkoa kwa pembeni, naona pia mwenyekiti wa CCM wa mkoa kama sikosei, pia wamejumuika. Sisi kwetu tunajifunza kwamba Singida ina umoja, viongozi walioko ni imara, wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kuombea dua wote mliohudhuria, lakini pia tumwombee mzee wetu Mzee Abeid Ighondo kwa kazi kubwa aliyofanya, manake hii wote sisi ni watoto wake. Walisema sijui watoto 22, mimi nasema idadi iliyoko hapa wote ni watoto wake, hakuna atakayebisha kwenye hilo. Baada ya maelezo haya, basi tuendelee kumwombea mzee wetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.